Kazi yako mzuri ya kusimamia dhamana ya maendeleo ya vijana nchini, lakini kusimamia programu hii ya kuhakikisha vijana wanapata ujuzi, na anajua nazo taarifa nyingi unaniletea, lakini muhimu tu kuendelea kutia moyo kwamba programu hii ndio ile ambayo Mheshimiwa Rais ametutaka tusimamie kwa dhati, na hatua tumefikia ni mzuri, kuendelea vizuri. Niwashukuru sana pia wadau wengine wote ambao wameungana na KCB katika kuimarisha programu hii. Niwashukuru watumishi wote wa benki ya KCB kwa kumpa ushirikiano mkurugenzi mkuu wa hapa Tanzania, mkurugenzi mkuu wa benki yote, na mnafanya kazi mzuri sana, na nimefurahi, nimesikia mmeshaanza kutoa mikopo. Mmeanza kutoa mikopo, mbona msemi ndio? Alafu tena nyie nasikia mnaongoza kwa riba ndogo ya digiti moja, asilimia 9, 8, 7, mko ngapi? Mgogoro, anasema tutaongea polepole. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na KCB. Endeleeni kutoa mikopo, vijana wetu ndio hao, wakishamaliza watakuja kwetu. Kwa na nyie chukueni orodha, wanapomaliza waandalieni package yao. Muhimu riba ndio ambayo inasumbua vijana wetu. Riba imekuwa mgogoro, imekuwa mazungumzo na mabenki yetu. Tunahitaji sasa benki kufikiria riba iwe riba ambayo anaweza kuifikia mpaka mjasiriamali mdogo akamudu kuchukua mkopo, akafanya biashara yake, akarejesha na riba, akabaki na kitu kimwendeleze kuwa mtaji wa biashara yake. Eneo la riba liendelee kuzungumzwa tena ndani ya mabenki. Fanyeni mapitio. Ili mradi nyinyi ni wa kimataifa, wala hamna shida hata mkisema riba asilimia 2. KCB Bank ni ya kimataifa, sio Kenya na Tanzania tu. Nchi zote zilizotaja hapa zina KCB. Rwanda, Burundi wana KCB. Ona sasa benki ilivyokuwa kubwa. Ona benki ilivyokuwa ni benki. Ana shida gani akiweka asilimia 2 interest rate? Eti mkurugenzi hapa ananiambia utatua. Kwa naendelea kuwashukuru kwa kazi yenu mzuri. Mwisho kabisa, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa mradi huu wa kuinua vijana kiujuzi na kiuchumi, ambao pia unakuja kuzindua programu hii, nitamke rasmi kwamba programu hii imezinduliwa rasmi na niko tayari za kutoa vyeti kwa wanufaika wote 200 wanaowakilisha wenzao walionufaika na programu hii. Asante sana kwa kunisikiliza.
Programu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, imewezeshwa kwa ubia wa ushirikiano kati ya KCB Bank Tanzania kupitia KCB Foundation na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Ujerumani GIZ. Ndugu mgeni rasmi, nachukua pia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa kuwa pamoja nasi kushuhudia uzinduzi huu rasmi na ushirikiano huu wa kihistoria utakaonufaisha vijana katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, KCB kupitia wakfu wake inatekeleza mpango endelevu wa uwekezaji wa kijamii unaojulikana kama Tujiajiri, ambao lengo lake ni kuboresha ajira na maendeleo ya biashara kwa wanawake na vijana nchini. Kupitia mpango huu, jumla wa Tanzania 1780 wanawake na vijana wamenufaika hadi sasa, na idadi hiyo bado inakuwa, na tuna matarajio, na yatasemwa baadaye, mwaka huu kusaidia vijana takriban 5,000.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nichukue muda mfupi kueleza safari ya programu hii ya Tujiajiri hapa tulikofikia pamoja na ubia wetu na GIZ. KCB Tujiajiri ni programu ambayo iko kwenye mlengo wa Corporate Social Investment na nia yake kubwa ni kupunguza wazo la kuajiriwa na kuhamasisha zaidi vijana wetu kujiajiri. Nafikiri tumesikia mmoja wa vijana akitueleza hapa safari yake ambayo ilikuwa. Programu hii ilianza mwaka 2019 na lengo lake kubwa ni kuleta maendeleo endelevu. Programu hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa ikibadilika mwaka hadi mwaka kama ifuatavyo. Mwaka 2019 wanawake 315 wamiliki wa biashara ndogo ndogo walifaidika kwa kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali kwa siku 5 mfululizo darasani, na baada ya hapo KCB iliwapatia maafisa watatu wa benki akiwemo afisa masoko, accountant na mwanasheria kuwapa mafunzo elekezi ndani ya biashara zao ili waweze kuhakikisha walichofundishwa darasani wanakutumia kwenye biashara zao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sikusudii kuongea maneno mengi kwa sababu walionitangulia wamekwisha eleza program na fani ambazo zinatolewa. Tumesikia shuhuda kutoka kwa mmoja wa wanufaika, lakini kubwa zaidi ni shukuru kwa kuona umuhimu wa kugawa vifaa vitendea kazi kwa vijana wanaomaliza. Nimeambiwa kwamba watapata wale waliofanya vizuri zaidi. Najua lengo ni kuhamasisha ushindani, lakini wote mpaka wameweza kufika, wamemaliza mafunzo yao, wamefanya vizuri. Kwa hiyo naomba fursa zitakapoendelea kupatikana, hawa vijana tayari wako kwenye kazi data yenu, mnawafahamu, basi muendelee kuwashika mkono kama ambavyo kwenye maelezo yenu mmesema kwamba mtaendelea kuwaunga mkono katika shughuli zao kuhakikisha kwamba wanasimama. Kwa hiyo kadri ambavyo watahitaji msaada, basi msisite kuwasaidia. Nimalizie kwa kuwapongeza sana vijana wote wanufaika wa programu hii. Mmepata bahati ya kupata mafunzo haya ambayo yanalenga kuwainua kiujuzi na kiuchumi. Naomba hii fursa adhimu mkaitumie vizuri, mwende mkawe mabalozi kwa vijana wengine, sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba vijana wawezeshwe ili waweze kujiajiri au kushiriki katika ajira, kama ambavyo hata mwenzenu hapa ameweza kutengeneza ajira na anatuambia anategemea kutengeneza nyingine 5. Hasa wakati mwingine serikali ikisema neno kujiajiri inakuwa kama ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini tumeona hapa ushuhuda, inawezekana, na wengine ambao wamefanikiwa kutumia ujuzi wao vizuri wamekuwa na maisha mazuri na wameweza kufungua fursa kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaomba sana mkawe mabalozi, mkawe waaminifu katika kazi ambazo mtazipata, maana wakati mwingine uaminifu unakuwa sasa ndio kikwazo cha mtu kupata kazi nyingine. Katendeni kazi vizuri, katumieni ujuzi wenu kwa maendeleo yenu binafsi, lakini huku mkitambua kwamba mnapofanya kazi zenu, mnapotumia ujuzi wenu katika miradi mikubwa ambayo serikali imeleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo, mnachangia pia kulijenga taifa lenu na mnachangia pia kuimarisha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ni waombe wafadhili wetu kwamba tuendelee kushirikiana katika kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ana dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania na kuleta ustawi kwa watu wote, huku akitegemea kwamba vijana ndio jeshi kubwa ambalo linapaswa kusimama naye kumuunga mkono katika kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii na wanashiriki kikamilifu katika miradi mbalimbali.